Andaa notebook yako, andaa Biblia yako, na zaidi ya yote andaa moyo wako kwa kile ambacho Mungu amekiandaa siku ya leo uweze kupokea. Neno letu lina kichwa kinasema vikwazo vinavyozuia majibu katika maisha yetu. Vikwazo vinavyozuia majibu katika maisha yetu. Siku ya jana tulipitia baadhi ya vikwazo mbalimbali. Tulisema baadhi ya vikwazo mbalimbali ambavyo vinazuia majibu kwenye maisha yetu, na tukaomba kwa ajili ya hivyo vikwazo. Kwa haraka haraka siku ya leo, kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo jana, tutarudia kwa haraka haraka ili kutaja hivi vikwazo ambavyo vimekuwa ni vizuizi kwa watu kuzuia majibu yao na Mungu. Haleluya. Jana tulisema vikwazo ni kitu chochote ambacho kinawekwa, au inawezekana ni ukuta umewekwa, au ni jiwe limewekwa, au ni jambo lolote limewekwa linalokuzuia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani ni obstacle, kitu ambacho kimewekwa usiweze kupiga hatua. Kama ukuta uko mbele yako, ina maana hauwezi kuvuka kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Ina maana kama kuna jiwe kubwa limewekwa pale mbele yako au liko mbele yako, hauwezi mpaka hilo jiwe litoke, ndio linakupa wewe mwanya wa kuweza kufanya nini? Kupita. Hautafuti shortcut, njia yako ndio hii hii. Na kuna jiwe limewekwa mahali pale, kuna ukuta umewekwa mahali pale. Kwa hiyo lazima wewe ukuta utoke ili uweze kuendelea na safari yako kwenye ile njia ambayo Mungu ameiweka. Yaani kama ni destiny yako, kama ni kusudi lako, kuna kuwepo na vikwazo mbalimbali ambavyo vinakuzuia usiweze kufika mwisho au usiweze kufika kwenye hatima yako ile ambayo Mungu ametaka ufike. Na tukasema kuna vikwazo mbalimbali ambavyo vinazuia. Tukasema pale unapokosa ushirika na Roho Mtakatifu, hichi ni kikwazo kikubwa sana kwa wanadamu au kwetu sisi, kukosa ushirika na Roho Mtakatifu. Na tulikwambia kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka 18 inasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yesu anataka tuwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Baada ya kuondoka, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi ambaye tumeachiwa. Na jana nilikwambia kwamba hauwezi kufanya jambo lolote duniani hapa, ulimwenguni hapa, bila msaidizi Roho Mtakatifu. Haleluya. Kitu chochote unachofanya ni lazima muwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Kama unafanya jambo lolote na Roho Mtakatifu hajui, basi ujue unafanya mapenzi yako, sio mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kama unafanya kitu chochote bila kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, hayo ni ya kwako, Mungu hayajui. Lakini mbinguni tuna mapenzi ambayo tunapaswa kuyafanya, ambayo yameandikwa mbinguni, ambayo tunapaswa kuyafanya hapa duniani sawa sawa na mbinguni. Kuna kitabu cha kwako kiko mbinguni ambacho kimeandikwa siku ya leo unatakiwa ufanye mapenzi yapi na utakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio tunayoyatazama kwenye ile sala ya Baba yetu ambayo Yesu amefundisha. Ameongelea kuhusu mapenzi ya Mungu, amezungumzia kuhusu mapenzi ya Mungu. Unapoomba hakikisha unaomba mapenzi ya Mungu yatimie sawa sawa na kule mbinguni, hapa duniani sawa sawa na mbinguni. Ina maana mapenzi ya Mungu yatimie kwako sawa sawa na mbinguni. Tunapofanya jambo lolote, mbingu hiyo imejua, mbingu hiyo imeandika. Haleluya. Hatuanzi sisi hapo mbingu inafuata, inaanza mbingu hapo sisi tunafuata. Yaani tunatakiwa kusikia Mungu anasema nini, alafu sisi ndio tunafanya. Sio sisi ndio tunafanya alafu mbingu ndio iandike au Mungu ndio aandike. Haleluya. Kwa hiyo ili ukifanye kile ambacho Mungu anataka ufanye, ni lazima Roho Mtakatifu muwe na ushirika naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu wengi leo wanashindwa kuvuka kwenye maeneo mbalimbali kwa sababu wanakosa ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu. Na makanisa mengi sana hawataki kusikia habari za Roho Mtakatifu, na huyu ndiye msaidizi tuliyeachiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utaendaje duniani hapa kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, pasipo Roho wa Bwana?
Utawezaje? Utafanyaje? Utaendaje? Dhambi tu kuishinda ni lazima uwepo msaada wa Roho Mtakatifu. Hauwezi kuishinda dhambi kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia pointi ya pili ya kuhakikisha, pointi ya pili ya kuzuia majibu yetu ambayo ni kikwazo kinachozuia majibu yetu, nilikwambia ni uovu au dhambi. Uovu au dhambi. Nikakupa ule mstari wa Isaya 59 mstari wa pili. Isaya sura ya 59 mstari wa pili tuliusoma jana. Unaweza ukaandika na utaendelea, utaenda nyumbani ukausome kama ukuwepo. Isaya sura ya 59 mstari wa pili, kwambia dhambi ni kikwazo kikubwa ambacho kinaondoa uso wa Mungu. Mungu anaacha kukusikiliza kabisa, anageuka pembeni pale unapotenda dhambi. Mungu hana ushirika na mtu mwenye dhambi. Mungu hana ushirika na mtu anayetenda dhambi. Unapotenda dhambi umealika uchafu ndani yako. Mungu ni mtakatifu, anafanya kazi na watakatifu. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa sio mtakatifu, usitegemee kupata majibu kwa Bwana, kwa sababu Mungu anakuwa ametega masikio yake pembeni, hakusikii. Unakuwa unaomba ndani, lakini hausikiwi. Hakuna anayekusikia. Tutakusikia tu sisi kwamba kumbe huyu anajuaga kuomba, ananena vizuri kweli, nena yake imekaa imenyoka, lakini Mungu kule hasikii chochote. Unaparangana humo ndani kwenye vitanda, kaka kaka kaka, ripa pa pa pa, unakurupuka huku na huko. Nguvu za Mungu unaona kama zimeshuka, hamna lolote. Mungu hasikii kwa sababu ya uovu na dhambi. Haleluya. Unafikiri ukishakuwa na dhambi, kama ulikuwa umeokoka au hujaokoka, nena yako itaendelea kuwa pale pale, utakuwa unanena tu. Haleluya. Lakini Mungu anageuza masikio yake, hakusikilizi. Na wewe mwenyewe utasense, kwa sababu kuna vitu ambavyo utakuwa unashangaa, mbona naomba afu nguvu ya Mungu haipo kama zamani, uwepo wa Mungu mbona si feel? I feel nothing. Yaani naomba kama niko tu mwenyewe. Dhambi. Haleluya. Na dhambi zinasababishwa na mababu zetu kule nyuma, lakini zipo ambazo dhambi tunazisababisha sisi wenyewe. Zote hizo zinaweka mipaka, inakuwa kikwazo za sisi kujibiwa maombi yetu. Kwa hiyo hakikisha unaepuka dhambi au unaacha dhambi, na unatakiwa kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa pointi nyingine tulikwambia kuomba kwa tamaa zako binafsi na sio mapenzi ya Mungu, na tulikupa mstari wa Luka sura ya 22 mstari wa 42. Yesu mwenyewe pale Getsemane aliomba mapenzi ya baba yake yaweze kutimia, sio mapenzi yake. Alisema, e Baba, ikiwa ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana alijua kabisa kwamba hichi kitu ni kizito, hichi kikombe nilichopewa ni kizito, lakini sina budi kukifanya. Akawa anamwomba Mungu, kama ikiwezekana uniepushe nacho, lakini sawa sawa na mapenzi yako. Isipowezekana basi uwe pamoja na mimi katika safari hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamaanisha nini? Ina maana katika maisha yetu duniani tunayo mapito, tunazo changamoto, tuna majaribu. Kuna namna unafika unapata agizo ambalo unaona hili agizo ni zito kweli kweli kuliendo, lakini unamwambia Bwana, mapenzi yako yasimame katikati ya uzito huo ulionipa. Umepewa kufunga siku 20, siku 40, utumbo unakakamaa, njaa imekubana, unakazana. Wewe kwenye sakafu pale chini unasikia baridi, mwambie Bwana mapenzi yako yatimizwe, hata kama mdomo umepauka umekakamaa. Naambia Bwana mapenzi yako yatimizwe. Usianze kuanza baba, tunaweza tukabageni. Haleluya. Mungu naomba basi unisaidie nile tu hata maji ya chumvi, maji ya chumvi tu, nile tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikombe chako hicho, mwambie Mungu nisaidie hichi kikombe niweze kufanya nini? Kukibeba, nimalize hii kazi. Baada ya kumaliza kazi Yesu, leo sisi tumewekwa huru. Leo sisi tunatembea kwa ushindi, lakini baada ya kuyasimamia mapenzi ya Baba yake. Kwa hiyo tunapoomba, hakikisha unaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Usiende na ajenda zako wewe mwenyewe. Tuliwaambia wadada ambao wanakuwaga wanaenda na ajenda zao. Baba, nimekutana na Frank. Baba, nimekutana na nani? Ameniambia kabisa kwamba Anataka kunioa. Alafu unaenda kuomba, unataka kusikia kwa Bwana kama Frank ni kweli ama sio kweli. Lakini unaenda na expectation zako. Huwa tunaambia unapofanya maombi usiende na expectation. Yaani usiende na expectation zako. Mara nyingi unapoenda na kile unachokitaka, shetani ndiye anayekupa majibu, sio Mungu. Haleluya. Yaani umeenda mbele za Bwana, unamwambia Mungu, mimi nataka sehemu fulani, nataka hiki na hiki. Jana tuliwaambia mapenzi ya Mungu huwa yako tofauti na mawazo yetu, yako tofauti na mapenzi yetu, yako tofauti na matakwa yetu. Leo utataka kuwa sehemu fulani, Mungu anakwaza uwe sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niliwapa mfano mimi, I never thought of being a servant of God. Sikuwahi kuwaza kuwa mtumishi wa Mungu, wala nilikuwa sio sehemu yangu kabisa. Katika maisha yangu nilikuwa sina habari za kuwa mtumishi wa Mungu, lakini sasa mapenzi ya Mungu yananitaka niwe mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo sikuwa na jinsi ya kutii mapenzi ya Bwana na kuyafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku zote nilikuwa nauza zangu mitumba huko, nafanya kazi kwenye maduka ya watu, niko busy huko, sina habari. Nimekaa na mwanaume huko, sina habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana alipokuja kunivuta akaniambia, ninakutaka unitumikie wewe, nimekuleta kwenye fungu fulani, hakikisha unasimama kwenye eneo hili, achana na haya ya huko, nifuate mimi. Nilitii na kuyafuata mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku nawaambia mapenzi ya Mungu ni mazito na magumu. Mawazo ya Mungu siku zote ni tofauti na mawazo yetu. Mimi huwa nikienda mbele za Bwana namwambia Mungu, ninakuja na wazo hili, sina uhakika kama ni wazo jema kwako, lakini naomba uniambie kama ni wazo jema linatoka kwako. Sema na mimi, niko tayari kwa lolote. Huwa nawaambia wadada wale ambao mnakataa kubadilika kwenye muonekano wa mavazi, nenda mwambie Mungu, niko tayari. Ukiniambia nivae gabura navaa. Haleluya. Usiende kwa Mungu kunawaza nikiacha kuvaa suruali nitaonekanaje, hipsi zangu zitakaaje kaaje, nitakuwaje kwaje. Usiende kwa Mungu kwa staili hiyo, hautapata majibu, kwa sababu umeenda kwa mapenzi yako, una expectations zako wewe mwenyewe. Unawaza suruali yako ile ukivaa imekaa imebana, kitembea mtaani kila mtu anakuona hipsi la kushoto limekaa hivi, la kulia limekaa hivi, hautajibiwa. Nenda mwambie Mungu, niko tayari. Ukiniambia nivae nguo ndefu nitavaa, ukiniambia nivae nini nitavaa. Ninayataka mapenzi yako kwenye maisha yangu ni yapi? Mungu atakwambia achana na hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa tayari kusimama kwenye mapenzi ya Mungu na utaweza kuvuka. Hicho ni kikwazo kikubwa. Yakobo 4 inasema hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Hata mwaomba wala mpati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisingependa kubaki kwenye hili eneo kwa sababu ni kitu ambacho tumezungumza jana, lakini ninataka nikusii kwa pointi moja ambayo ni ya muhimu sana. Inawezekana unakuwa uko sehemu kama ni ofisini au ni sehemu nyingine yoyote, na unaona kwamba katika eneo lile au katika nafasi ile mimi ndio ningefiti, mimi ndio ningestahili, huyu aliyewekwa pale astahili. Usiingie kwa Mungu kwa maombi yako, usiingie kwa Mungu kwa staili hiyo. Haleluya. Mungu aangalii wewe ndio ungefiti, hauangalii nani angefiti. Mungu anajua anayefiti pale ni yupi. Hata kama alikuwa mnamuona kapuku yuko huko, atamtoa, atamweka pale na afiti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapoingia jua mapenzi ya Mungu ni yapi. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. Kuna watu perception zao wanakuwa wanajiuliza, hivi mtumishi Colle huyu Beatrice alimwokota wapi? Mimi hapa mbona akili, yani mimi mbona niko vizuri, I can pray, naweza nikaomba. Sasa huyu tena alikuwa anavuta bangi, amemwokota wapi? Mawazo ya ajabu ajabu. Nasema hivyo kwa sababu wakati huduma inaanza mtumishi alikuwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mimi nikaja baadaye. Sasa kuna vinyongo vya watu vilikuwa viko humu ndani. Hichi ni kitu ambacho ninataka nikufundishe mtu wa Mungu. Leo inawezekana unashindwa kujibiwa mambo yako mengi kwa sababu unaenda mbele za Bwana kwa tamaa zako. You need a position where ambayo sio ya kwako, sio nafasi yako. Haleluya. Mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe. Where is my position? Hata kama atakupeleka machakani, atajua, unajua uko yeye ndo anajua huko ndio sehemu yako ambayo Lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio tamaa. Maofisini hivyo hivyo. No, yani isiwe umesoma iwe hujasoma. Usianze kujiposition kutaka kitu au vitu kwa tamaa. Mwingine anajiangalia, mimi nimesoma, mimi na akili, naitwa kwenye serikalini, naitwa, naenda kusimama kwenye sehemu mbalimbali, nasimama kwenye maeneo mbalimbali. Inashindikanaje? Imekuwaje kwaje? Mimi nimeshindwa kuitwa leo kwenye hii nafasi. Imekuwaje kwaje? Kiingereza ninaweza nikaongea vizuri, tena very fluent English. Huyu anaongea Kiingereza kina babaika babaika, imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia kwenye maombi na tamaa zako, hauwezi kujibiwa. Ni lazima ujifunze, na hichi ni kitu ambacho unatakiwa kukielewa. Kaa uelewe kabisa. Ofisini kwako kuna mtu pale mbele, usianze kumwazia mabaya kwamba huyu mimi nataka ni block down, mimi ndio nikae kwenye ile sehemu. Hautaweza. Yaani nafasi huwa haipiganii kwa staili hiyo. Nafasi huwa Mungu mwenyewe anajua atakutoaje, atakupelekaje sehemu unayotakiwa. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. Tunaendelea pointi ya leo, usijitazame wewe mwenyewe, usiwe mbinafsi. Usijitazame wewe mwenyewe, usiwe mbinafsi. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5, unaweza kutusomea?
Tasoma: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Tende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Ina maana tunapofanya neno lolote au jambo lolote kwa kushindana, tayari hicho ni kizuizi cha sisi kupokea, kwa sababu tunakuwa tumeenda kinyume na Bwana. Yeye amesema tusitende kwa mashindano. Kwa hiyo tunapofanya jambo lolote tusishindane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala kwa majivuno. Hili somo la majivuno ni pana sana. Liko YouTube, unaweza kwenda kusikiliza. Kuna watu wana majivuno wengi sana. Na haya majivuno ndio yanasababisha tunashindwa kupata vile ambavyo Mungu ameviachilia kwenye maisha yetu. Majivuno ni kikwazo kikubwa sana, na jana nilikwambia. Unapojikuza, unaposhindwa kunyenyekea, ina maana Mungu anakushusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea. Bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Anasema bali kwa unyenyekevu. Kwa hiyo tunapofanya jambo lolote, tufanye tukiwa na unyenyekevu, tufanye tukiwa tumeshuka. Anasema kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Na huu ndio utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani uelewe kwenye hili eneo. Katika sehemu zozote, katika mambo yoyote, tunakuwa na ubinafsi sisi watu wa Mungu. Mambo mengi tunajitazama sisi. Mungu mimi, Mungu mimi, Mungu mimi, Mungu mimi. Hamna hata siku moja unapeleka ajenda ya mtu mwingine mbele za Bwana. Wewe ni mbinafsi, yani unajiwazia wewe. Hauwazi juu ya watu wengine, hauwazi juu ya wanaosafiri ukasema Bwana nimesimama kuomba kwa ajili ya watu wanaosafiri. Hebu tazama Jehova, kuna mitego mingi iliyowekwa barabarani. Nimesimama mimi Jehova, ninaomba kwa ajili yako. Umetoka kwenye ubinafsi, unasimama kuomba kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wagonjwa wako hospitalini, wewe ni mzima, unashindaje kusimama kwa ajili ya wagonjwa? Wako majumbani, wako hospitalini, hawawezi kutoa miguu yao kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wewe ni mzima, una pumzi, unafurahi, unatembea, unanyanyuka, unafurahi. Lakini mgonjwa yuko nyumbani na inawezekana kabisa akaomba kwa ajili ya watu wengine, ila wewe ambaye ni mzima unakuwa na ubinafsi, unataka vya kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuhakikishe tunaacha ubinafsi. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Mungu anatutaka tuwe na nia moja kama ilivyokuwa katika Kristo Yesu. Yesu alikuwa sio mbinafsi. Hajajiwazia. Hakujiwazia yeye. Na ndio maana alikuwa tayari kufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe uko tayari kujitoa kwa ajili ya nani?
Uko tayari kuomba kwa ajili ya nani? Au ndani yako umejaa ubinafsi, unajiwazia wewe tu. Ukiingia kwenye maombi ni wewe, ajenda ni za kwako tu. Yaani ukitoka kwa wewe ni wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na ndugu zako. Yaani ni wewe ndio pamekuzunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Sasa umeshakaa ukawaza, hivi mimi ninafanya vitu vyangu kwa mashindano au mimi nafanya vitu vyangu kwa majivuno? Bwana Yesu asifiwe sana. Somo la majivuno ni pana. Kuna muda unaposti kwenye mitandao, una habari kama unajivuna, lakini kumbe ndio unajivuna kwa sababu unaposti ili watu wakusifie. Badala ya kuposti Yesu ili asifiwe, posti shuhuda za Yesu ili asifiwe. Unataka wewe usifiwe for what? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana unakuta watu wengi Mungu anawapa maagizo, omba kwa ajili ya taifa, kuna kitu kinataka kutokea. Kwa sababu ya ubinafsi, huyu mtu hataki kutii maagizo ya Mungu. Anajiwazia yeye, yani mimi niombe kwa ajili ya taifa, yani taifa lote hili Mungu amekosa watu, mimi ndio nisimame kuomba? Ah, wacha kwanza, mimi kuna mambo yangu sasa hivi na mpaka leo na kuomba Mungu sijapata hata huyo mume, yani nianze kuomba kwa ajili ya taifa, mimi nani? Mungu amekuamini kwenye ndoto, kaleta kabisa, kakuletea ndoto. Simama omba kwa ajili ya ukoo wako, simama omba kwa ajili ya taifa lako. Hili taifa linaelekea pabaya, hili taifa linaelekea, inawezekana hata sio taifa lako, unaambiwa ombe kwa ajili ya mataifa mengine. Wewe mimi ndio napigana huko, unani leo watunganisha vita inanihusu mimi? Wewe niache kula ugali na maharage, watajuana wenyewe huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kizuizi kwa sababu umekosa utii, umetanguliza ubinafsi wa kwako, unawaza tumbo lako, ule ugali na maharage vitakupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeshindwa kufunga na kuomba ili watu wa Mungu kule wasiweze kuondoka, wasiweze kufa kabla hawajamjua Yesu. Leo watu wengi wanakufa hawajamjua Yesu, alafu unafurahi unasema mimi siwezi kusimama kwa ajili ya mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni agizo ambalo Mungu anakupa. Unaona kabisa kwenye mtandao kuna kitu fulani alafu kinakuumiza ndani yako, unaona kabisa mbona anapata maumivu. Roho Mtakatifu anaugua, anakutaka usimame kuomba. Au tii, unaenda kwenye ajenda zako. Mimi sasa hivi uchumi wangu haujakaa vizuri, nianze kuomba habari za mataifa. We. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni ubinafsi. Tunapaswa kusimama kwa ajili ya watu wengine, kuomba kwa ajili ya watu wengine. Yaani hilo ni jambo ambalo unatakiwa kukumbuka. Na mimi nikwambie mtu wa Mungu, kila mtu kwenye kusudi lake, Mungu amekuweka kwenye kusudi lako. Kama hujalijua jiombee ulijue, lakini kusudi la mtu yoyote halimuhusu yeye. Kusudi la mtu yoyote limebeba watu nyuma ambao unatakiwa kusimama kuwaombea. Hakuna kusudi ambalo umebeba wewe linakuhusu. Mungu hajakuleta hapa duniani ujiombee wewe. Hajakuleta duniani hapa usimame kwa ajili yako wewe. Haleluya. Amekuleta duniani usimame kwa ajili ya kundi lililoko nyuma yako. Kama ni ofisini amekuweka, kuna watu wanatakiwa kuvuka kupitia wewe. Kama ni eneo umeweka walimu, mnakaa mnafundisha darasani alafu bado unajiwazia wewe. Mwanafunzi anakuwa wa mwisho alafu unafurahi. Darasa lako linatakiwa liongoze. Darasa lako linatakiwa asiwepo mjinga. Yaani wewe kama ni mwalimu umeitwa kwenye walimu, darasa lako linatakiwa asiwepo mtoto mjinga. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa usimame kuomba kwa ajili ya darasa lako. Simama kuomba kwa ajili ya shule yako. Sasa sisi tumekuwa binafsi, ndio maana tunakosa majibu. Watoto wanatakiwa kuombea. Kwanza hawajui Mungu, hawajaokoka. Na wengine wanatumiwa na mapepo, wengine wanatumiwa na nguvu za giza. Baadaye usimame uombe kuhakikisha vinatoka hivyo vitu kwenye darasa lako, na watoto wanapokuwa wakuwa wakimjua Mungu. Wewe unakuwa binafsi, ila maana vitu vya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubinafsi unaleta kukosa uaminifu, ambao ndio kukosa utii. Unakosa uaminifu kwa sababu ya ubinafsi. Unajiwazia wewe.
Haleluya. Watu wengi leo wanakosa uaminifu kwa sababu ya ubinafsi. Yaani mtu anataka lile eneo ni mimi ndio ningekuwepo, hichi kitu mimi ndio ningekimiliki, huyo hakutaki kumiliki hichi kitu. Huo ni ubinafsi, na ndio tuliokuwa tunayasema sasa hivi. Ubinafsi unakufanya unashindwa kupokea vile ambavyo Mungu ameviachilia kwako. Tujitahidi watu wa Mungu. Ni vikwazo ambavyo unaviona kwa udogo. Unaweza kuanza kupiga vunja kata, lakini ubinafsi unakuzuia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Umeshakaa ukajiuliza kusudi lako ni nini, ili usimame uanze kuomba kwa ajili ya vitu vya watu wengine. Umeshakaa ukawaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati sijajua kusudi langu, na mimi mwenyewe niweze kusema nilikuwa mbinafsi, kwa sababu nilichokuwa najua ni kwamba unatakiwa kujiombea wewe mwenyewe tu humu duniani. Kila mtu ana mambo yake, kwa hiyo kila mtu anatakiwa asimame kivyake vyake. Yaani kila mtu aparangane na maisha yake, si ndio? Kipindi hicho hata Biblia sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilipokuja kuokoka na Mungu alipofunua juu ya kusudi langu, siku ya kwanza Mungu aliniambia tu kuomba kwa ajili ya huduma ya Anointed Room. Sijui chochote. Wala hajaniambia kwamba utakuja kuwa mtumishi wa Anointed Room. Ajenda aliyonipa ni kuombea huduma ya Anointed Room. Niko ndani, kanifungia ndani, sitoki nje kwa muda mrefu sana, yani sio siku moja, muda kipindi kirefu. Na kipindi hicho nilikuwa sijajua kama ndo naandaliwa kwa ajili ya utumishi, kwa sababu alinizuia kutoka nje hata kwenda dukani, kama pale siruhusiwi. Niko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi mle ndani mimi najua natakiwa niombe kwa ajili ya mambo yangu. Kuna ndoa ambayo nilikuwa naitaka pale. Kuna mtoto hapo nahangaika shule, naenda nampeleka shule, nampeleka ananiambia sijui ada sijui shilingi ngapi, 400,000, mimi 400,000 naitoa wapi? Nampeleka shule, napeleka sehemu fulani, wananiambia sijui 250,000, naambia narudi. Sijui 65,000 ukiongeza na uniform inakuwa kama laki ngapi? Ah, sawa. Kasema sasa huyu ndugu yangu sijui utasoma shule gani. Lakini ndani yangu nasema Mungu lazima huyu mtoto asome shule nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema ya Mungu, na ndio maana nakwambia unapaswa kuomba kwa ajili ya neema. Neema ya Mungu ilinisaidia. Wakati niko ananipa ajenda za kuombea. Naombea kwa ajili ya huduma. Kama sasa hivi huduma inaweza kuwa inaendelea sehemu, mimi niko ndani naomba kwa ajili ya huduma. Muda huduma inaendelea, mimi naomba, tunaomba, tunaomba tu. Yaani non stop nimegaragara chini, naomba tu, naomba tu. Muda kama huu niko naomba mpaka mtumishi anatoka madhabahuni. Anatoka madhabahuni, Mungu ndo ananiachilia, kwa sababu nilikuwa ni kama nakamatwa. Nijaribu kunyanyuka, mwili haunyanyuki. Miguu najaribu kunyanyua, mguu haunyanyuki hata ufanyeje. Yaani kama umebana haja hapo hapo utajua mwenyewe. Hakinyanyuki kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeendelea hivyo. Mungu ananiambia omba kwa ajili ya mtu huyu. Yuko kwenye makaburi. Ni mtu ninayemfahamu. Naomba. Na wakati ananiambia kuomba kwa ajili ya Anointed Room, naambia Mungu, mimi Anointed Room inanihusu nini? Yaani mimi na mambo yangu, hii Anointed Room inanihusu nini? Kipindi hicho sijui chochote. Lakini ndio nakwambia neema ya Mungu ikanisaidia. Nikaweza kusimama kwa uaminifu. Naomba kwa ajili ya mtumishi. Mambo yanaonyeshwa, kuna kitu kinaenda kutokea, naomba. Kuna vitu vinaenda kutokea, naomba. Mpaka watu wanaenda kwenye gathering, naombea. Na wengine naonyeshwa na njiani wanapotembea, naomba. Mpaka matendo ambayo yanaenda kutokea, nayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilipokuwa nikisimama vile, ndio naanza kuona amani, naanza kuona vitu kama vinaanza kutokea tokea kwangu, yani nakuwa na peace. Sikuwa na kazi, sikuwa na nini, lakini pale ndani palikuwa pakupungukiwi kwa kipindi kile. Mimi niko kwenye mfungo wangu, lakini wale nyumbani pale walikuwa wanakula, wanapata chakula. Kipindi cha nyuma hapo katikati nimeshindwa, kazi imeshindikana, nimeambiwa kazi hamna tena, mna biashara imekufa. Tulikuwa tunafika hatua tunakula ugali na maji ya chumvi ndani na mtoto yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utamwambia Mungu nikumbuke basi.
Mungu nisaidie. Kumbe kuna namna ambayo tunatakiwa kutoka kwenye ubinafsi. Nilipoanza kuomba sasa, baadaye ndio nikaja kuanza kufanya kazi ya Mungu na mambo mengine, Mungu akaanza kunionekania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa nawaambia watu, mimi si mara ya kwanza kupanda ndege ni siku naenda kumhudumia Mungu. Ndege. Mimi sio kwamba najivuna, nakwambia ukweli. Haleluya. Yaani ndege nilikuwa haipo kwenye plani yangu kwa kipindi hicho. Nilikuwa nawaza nipate IST nianze kufanya mitumba barabarani. Sasa hiyo IST naipata. Mitumba yenyewe budget ilikuwepo 30,000. Ndio nianze kuzungusha ndio nani? Mtaji 30,000. Kizidi kidogo 60. Uzunguke na 60 umepagana na mtoto Mungu. Mungu ana kusudi tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutoke kwenye ubinafsi. Yaani ukishatoka kwenye ubinafsi. Sasa hivi mtoto anasoma shule nzuri. Sasa hivi hatuhangaishani, mambo yanaenda vizuri. Lakini bado tunasimama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Hatujiwezi sisi. Hatutangulizi ya kwetu. Haleluya. Sasa hivi tukilala, muda ukilala tu kidogo ukiamka, haujakaa kidogo umejilaza, unaambia muomba kwa ajili. Na tunaona sura zinakuja za watu hamjui. Mnaingia tu kwenye maombi, anakuja mtu sura haijulikani. Hebu omba kwa ajili ya huyu nani tena hajulikani. Wazungu wanatutokea tu, huyu mzungu wa wapi tena? Ombeni kwa ajili yake, omba. Unaomba. Hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasanii wengine mpaka wanakuja kuugua. Mungu ameshatuonyesha mambo mengi. Simama kwa ajili ya huyu, simameni kwa ajili ya huyu. Muone alivyokonda. Muone alivyoharibika. Simameni. Kipindi hicho bado hajaharibika, ni mzima. Tumesimama kweli kweli tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa hivi kuna ajenda, jana tu Bwana ametuonyesha. Na tutaleta hayo maombi, tutakuja kuona kuhusu Unguja. Haleluya. Anasema tusimame, lakini tusilikalie kimya hili. Ni jambo ambalo tunatakiwa tuliweke wazi kwa watu. Watu wajue Unguja kuna kitu kinakuja kutokea. Kwa hiyo lazima tusimame kuomba. Ubinafsi. Sasa utaanza kuwaza Mungu, yaani mimi bado yaani nazunguka kwanza sasa hivi naona mvua inanyesha hapa tunahubiri vitu, yaani mambo yamekaa hapa mara yadondoke vitu vinadondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweka ubinafsi pembeni. Unamtanguliza Bwana. Sijiwazie wewe, mimi nakwambia mtu wa Mungu, utamuona Mungu sana. Sisi Mungu, yani tunaingia kwenye ajenda zetu. Mungu anasema muombeni kwa ajili ya mtoto wenu huyu hapa fulani. Hebu ombeni kwa ajili ya huyu. Anaenda shule sasa hivi, lakini kuna kitu kimetegwa. Kuna kitu kinatokea. Hebu omba kwa ajili ya huyu. Tunaingia kuomba tena kwa ujasiri. Wewe unayetaka kuvuruga umejichanganya. Lakini tulikuwa tunaomba ajenda nyingine, lakini Mungu anatujibu ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuache ubinafsi. Yaani tukivuka kwenye hilo eneo, watu wa Mungu, tutapata mambo mengi sana. Lakini leo tunakuwa binafsi kwa sababu ya mambo yetu. Yaani mimi nachomokaje? Mpaka sasa hivi Bwana, huyo mwanaume mwenye hela unaniletea lini? Huyo dada aliyesoma unaniletea lini? Ubinafsi. Haleluya. Andika kikwazo cha tano, imani. Imani ni kikwazo kikubwa ambacho kinazuia watu wengi kupokea. Na kama mtumishi wa Mungu aliyetoa ushuhuda wake akaelezea kwa habari ya wokovu, imani inaanza kwa kumwamini Kristo. Yaani hatua ya kwanza ya imani ni kuchukua kwa kumwamini Yesu. Huwezi kusema una imani huku hujamwamini Yesu. Yesu Kristo ndio tunayepaswa kumwamini, ambaye hata tukiingia kwenye maombi tunaomba kwa jina lake. Ile imani ina maana una uhakika na kile ambacho Mungu anaenda kufanya kupitia Kristo. Haleluya. Kwa hiyo imani yetu ya kwanza ni kuhakikisha umeokoka, umempa Yesu maisha yako. Sasa kwenye wokovu watu wengi sana wanahisi kama wanataka kutolewa kwenye makanisa. Kwenye wokovu watu wengi sana wanahisi kama wanataka kuchomolewa kwenye imani zao. Mtu akisikia habari za kuokoka, akisikia habari za wokovu, kuna watu wengi wanatufuata kwenye simu. Na kitu tunachoulizaga anaandika, anaelezea mwenyewe matatizo yake, baba, yaani matatizo. Hicho kitabu kabisa unaweza kusoma. Unaweza ukasoma siku ya kwanza ukasema ngoja nitaendelea kesho.
Siku ya pili hayajaisha, read more. Siku ya tatu bado read more. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unamwambia mahusiano yako na Mungu yakoje? Umeokoka? Anza, unajua mimi dini yangu ni dini fulani. Unajua mimi dhehebu langu ni dhehebu fulani. Unajua kabisa huyu tayari amevaliwa na udini, haelewi habari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapokuuliza mahusiano yako na Mungu yakoje, wewe unachotakiwa kumjibu ni uhusiano wako na Yesu ukoje, sio uhusiano wako na kanisa, sio uhusiano wako na dini. Sisi hatutaki kujua uhusiano wako na dini. Haleluya. Yesu hakuja kutangaza dini, wala mbinguni hakuna dini inayojulikana. Anataka sisi tumwamini yeye. Hiyo ni habari ambayo imeisha, hamna zaidi hapo. Hizi dini ni majina jina tunapeana huku ndani kwa ajili ya kuwaita watu wa Mungu waweze kumwamini Yesu. Sasa kuna madini nyingine hazitaki habari za Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kama leo usikie habari ya kwamba kuna kanisa limefunguliwa la Anointed Room. Anointed Room ni huduma, by the way. Nafikiri mnaelewa na mtumishi ameambia huduma ambayo haifungamani na makanisa wala dini yoyote. Haleluya. Mtu yoyote anatakiwa asikilize habari njema. Na sisi tuko kupiga habari njema ya Yesu. Sasa usikie kwamba kuna kanisa linaitwa Anointed Room, kuna dini inaitwa Anointed Room. Hiyo ndio inayo mahusiano nayo. Mtu anaanza kujivuna, nina mahusiano na dini fulani, na mchungaji wangu anaitwa nani? Mchungaji, yaani mtu unamuuliza mahusiano yako na Mungu, anaanza kuelezea habari za mchungaji wake. Mchungaji wangu anaitwa mzee fulani, mama fulani. Wewe, sisi tunataka kujua mahusiano yako na Yesu, sio mahusiano yako na mchungaji. Mahusiano yako na mchungaji yakupeleka mbinguni? No way. Mahusiano yako na Yesu ndio yanayokupeleka mbinguni. Imani yako inapaswa kuwa kwa Yesu, sio kwa mtumishi. Haleluya. Haujaletwa kumwamini mwanadamu, umeletwa kumwamini Kristo. Kristo ambaye ametufia msalabani, sio mchungaji. Mchungaji hajafa kwa ajili yako, ni Yesu ndiye aliyekufa kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo unapaswa kumwamini huyu Yesu aliyetufia msalabani. Kafa kwa ajili ya mchungaji wako, kafa kwa ajili yako. Kwa hiyo imani ya kwanza ni wokovu, kuhakikisha unamwamini Yesu ili aweze kukujibu haya mambo mengine. Haujibiwi kwa sababu unakosa imani, kwa sababu umeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa wale ambao wameokoka, wanasema wanamwamini Yesu, lakini ndani ya mioyo yao imani haipo. Unaenda mbele za Bwana huku na shaka naye, unaenda mbele za Bwana huku na hofu, unafanya maombi ya kupapasa, yani unafanya maombi ya danadana, unawaza huku unaomba, mguu mmoja huko, mguu mmoja huko ndani, mguu mmoja huko nje, huku Yesu mimi nakuamini. Lakini kaka safari yako, mbona kama kuna maji hapo nitachomoka. Bwana Yesu, nakuja mbele zako Baba, nisaidie kwa hii safari niweze kuvuka salama. Ninakuamini na kupenda Yesu. Mbona kama pamebomoka hapa katikati, tavuka kweli? Ni shaka, ni hofu. Unaenda kwa Bwana huku na mashaka, huku na mahofu. Haleluya. Hakikisha unapoimba unaenda mbele za Bwana, unamwambia Mungu, sina msaada mwingine. Dunia hii hamna mwenye mabavu zaidi yako, hayupo mwanaume zaidi yako. Nimesarenda kwako. Kama ikishindikana kwako, basi pameshindikana pote, ila najua kwako hakuna kinachoshindikana, na ndio nimekuja kwenye salama yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kwenda. Kuna watu ambao wao Mungu anawaambia nimekuita kuwa mtumishi wangu, nataka unitumikie, nataka unitumie, nataka nikutumie. Yuko kazini anawaza, Mungu anamwambia acha kazi, acha kazi nitumikie. Mtumishi aliambiwa aache kazi, alikuwa anafanya kazi Kaambiwa aache kazi, amfate Mungu, amtumikie. Tena aende akafanyaje? Ukafanya nini? Kwa resign. Kwa nini kuresign? Resignment. Aende akaresign ndani ya masaa 24. Kwenye mkataba wameandikiana natakiwa kuresign baada ya miezi mingapi? Mitatu, kulingana na nafasi aliyokuwa nayo kazini. Lakini Mungu akamwambia resign ndani ya masaa 24. Mwingine ataanza kuwaza, lakini nilishaandika kwenye mkataba natakiwa ni resign miezi mitatu. Wakati unaandika ulikuwa hauna mahusiano mazuri na Mungu. Ungeandika kwa kumwambia kabisa wakati una mahusiano mazuri na Mungu, mimi naomba tu sawa naandika, lakini Mungu mapenzi yake yatimie. Muda wowote Mungu akisema nichomoke nitachomoka. Naomba mnielewe hivi. Angekuwa anajua hilo angeandika mapema kwamba jamani, resignment yangu mimi msifanye ndani ya miezi mitatu. Lakini pamoja na hayo yote, Mungu alipomwambia ndani ya masaa 24 bado alitii. Ndani ya masaa 24 akaenda akaresign. Haijalishi wanasemaje, haijalishi mmefanyaje, yeye alikuwa anatazama ni mapenzi ya Mungu. Sasa nazungumza na wale watu ambao wanaambiwa acha kazi, nimekuita hapa unitumikie. Acha huko hiyo ajenda unayofanya huko, achana nayo, njoo hapa. Hata mtu anakuwa anasema ngoja nikajaribu, ngoja nikajaribu. Kishindikana tarudi kazini. Hauna imani. Kwa Mungu hatuendi kwa kujaribu. Hiyo ni shaka kubwa sana. Hiyo ni hofu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme ngoja nikajaribu. Mwambie Mungu, wewe ni mshindi, ninakuja mbele zako na nitakutumikia. Usiende kwa majaribu. Kama huna imani, tulia huko nje na endelea na kazi yako. Usiende kwenye kazi ya Mungu kwa majaribu. Haleluya. Ukienda kwenye kazi ya Mungu kwa majaribu, changamoto ndogo ikitokea unataka kutoka. Changamoto kidogo ikitokea unaacha utumishi. Kwa sababu umeenda kwa majaribu. Kazi ya Mungu sio ya majaribio. Kazi ya Mungu ni ya uhakika. Una imani ya kwamba amekuita, kwa hiyo unaenda unakanyaga huku una uhakika na Yesu wako. Haleluya. Hatuingii kwa kutesti. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiingie kwa kutesti. Wafanya biashara huwa mimi nawaambia, wafanya biashara wanajitaga mariski teka, lakini sio kwamba anaenda kwa riski. Yaani mfanya biashara anaenda kuanza biashara huko anajiamini, mimi naweza tu nitashinda. Haleluya. Unaanza kuanza biashara huko bila Yesu, tena unaenda kwa kujiamini tu. Sasa kwa nini kwa Mungu usiende kwa kujiamini na una uhakika kwamba ni Mungu amekuita? Kwa nini kwenye biashara ulienda kwa imani ukafungua na fame? Ulienda kabisa na imani zako. Haumwamini Mungu, lakini ulikuwa unajiamini wewe. Unasema, unajua ni nguvu ya uthubutu. Nguvu ya uthubutu ndio iliyonifanya nikaweza ni kufika hapa nilipo, kufanya hichi nilichofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu nenda huku unajua kabisa sio uthubutu, ameshashinda. I'm moving kwa sababu nimeshashindiwa na nina uhakika na ninapoenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni pazito, watu wengi hawaelewi. Kwenye imani ni pazito sana. Na hii ndio sehemu ambayo watu wengi mtu anaenda kumwambia mtu. Mungu ameshakwambia utakuwa na karama ya kufungua, una karama ya kuponya. Unaenda kumwambia mtu kuna wasiwasi. Sijui Mungu utapona, sijui utafunguka. Baba, katika jina la Yesu, navunja na kata. Ndani yako huko kuna semaje? Kuna vunja, kuna kata kweli? Ndani kuna sema Yesu wewe unanijua. Nihurumie Yesu jamani, usiniaibishe hapa. Huyu basi apone. Hizo ni shaka. Hizo ni hofu. Haleluya. Hiyo hayo ni mashaka na ni hofu. Nenda huku ukiamini kabisa kwamba Yesu yuko na wewe, anaenda kuachilia uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwe mnasoma vitu vya kuwapa imani, faith books. Vitakusaidia kukujengea imani. Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wa Mungu ambao wameokoka leo, kinachowashinda ni imani. Imani ni kikwazo ambacho watu wengi Kinazuia majibu ya watu wengi. Mungu anakuambia panda mlimani siku kadhaa, omba, usifunge, omba huku umefunga, tena funga kavu siku 5 mlimani. Unaanza kuwaza mlima gani Mungu? Huu unaojua au mwingine? Haleluya. Unapanda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Naona nimeshinda. Ngoja nishuke. Imani imefika mwisho. Unaanza kujihurumia. Unaona utakufa. Mimi huwa nakwambia mtu wa Mungu, Mungu kama amekwambia funga siku kadhaa, Mungu ndiye anayeondoa roho za watu. Haleluya. Yaani mtu Mungu ndiye anayekuua. Yaani tunaposikia huyu mtu amekufa na ni mtu wa Mungu ameuliwa, amekufa kwa namna ambayo Mungu amemchukua, inawezekana ni mtumishi wa Mungu. Mungu ndo amemchukua. Haleluya. Sasa Mungu kama amekwambia ufunge kwa siku 5, kuna kitu kinatakiwa kuja, alafu unaanza kuwaza kufa. Hayo ni mawazo ya kipepo, kwa sababu yeye hana ajenda za kukuua kwa kipindi hicho, hana ajenda za kukuchukua kwa kipindi hicho, sababu anajua kuna muda, kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Wewe unaweza kutakiwa kumwambia Mungu nitie nguvu, kama ulivyomtia nguvu Yesu, na mimi nitie nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anamuomba baba yake kwenye kila eneo, anapokwama anarudi kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunataka kutumia nguvu zetu, imani inashuka, hatuna imani. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6.
Tasoma. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani haiwezekani, haiwezekani kumpendeza. Yaani bila imani haumpendezi Mungu. Ili umpendeze Mungu, ili Mungu afurahishwe na wewe, ni lazima imani iwepo. Ni lazima umwamini. Ukienda mbele za Bwana bila imani, haumpendezi, hafurahishwi na wewe. Kwa hiyo usitegemee majibu. Haleluya. Endelea.
Kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Unapokosa imani, ina maana umefuta uwepo wake, umeondoa uwepo wake, hauamini, ina maana hayupo, umemtoa. Haleluya. Lakini anasema kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Ni lazima ujue yupo, uwepo wake upo na wewe. Si alikuwa anazungumza na kina Musa, mimi nitakuwa na nyinyi. Wakina Yoshua, mimi nitakuwa na nyinyi. Mpaka leo kuna watu Mungu anawaambia nitakuwa na wewe, alafu bado hauna imani naye. Haleluya. Unapokosa imani unamfuta. Yaani ina maana tayari unatembea kwa uwezo wako na nguvu zako. Anasema na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa unapoendelea kumtafuta kwa imani, anaachilia thawabu, anaachilia zawadi, anaachilia vitu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na sisi huwa tunawaambia hata wahudumu mara nyingi, kwa sababu wahudumu wanakuwaga na ajenda zao kwa Mungu. Kwa hiyo kwenye kumtumikia Mungu na wengine bado unaona wanajivutavuta. Haleluya. Yaani watu wengi, wahudumu wengi anataka akimtumikia Mungu, yaani akitoka hapa Mungu ampe gari, Mungu ampe ndoa, Mungu ampe yaani kila kitu, gorofa hapo hapo. Haleluya. Akitoka hapo aachilie mume, aachilie kazi, aachilie nini. Asipompa hivyo vitu, la, sitaki tena kumtumikia Mungu. Utaacha kumtumikia Mungu mara ngapi? Utaacha mara ngapi? Kwa sababu lazima upite kwenye changamoto mbalimbali ili uimarike. Ni lazima upite kwenye mapito mbalimbali ili uimarike. Huombi, ufanye kitu chochote, kutumika tu mara moja Unataka magari, unataka magorofa. Watu wametumika kwenye utumishi miaka 30 ndio anakuja kureceive vitu vyake, anakuja kureceive thawabu zake. Miaka 25 anahangaika. Unafikiri Mungu alikuwa muone? Lakini alikuwa anamtambua Mungu wake, anamuelewa Mungu wake, anajua ahadi ambazo Mungu ameziahidi kwake, anajua ipo siku lazima zitimie. Sasa sisi tunaenda mbele za Bwana, unamwambia Mungu, by fire by speed I want my gorofa. By fire by speed I want my car, Mercedes Benz, I want Land Rover. By fire by speed, Holy Spirit your speed. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tu, mimi naambia kweli. Na ukiona unaenda na kwambia utakimbia, mtumishi akikwambia, hey kweli, yani I need speed, I need fire, I need that. Unaomba, unafanya, ukirudi nyumbani unaona kwenye ile godoro lenye maji. Hiyo hiyo. Mungu anataka umwamini. Anakupeleka hatua kwa hatua ili umshuhudie kwenye kila eneo, upate kumshuhudia. Na ushuhuda wa Mungu uko hivi, unakuja kushuhudia, unamwambia yani naambia mtu wa Mungu, hapa nilikuwa imefika mwisho, ndio nikamwona Bwana. Sehemu ambayo unaona kabisa yani nimefika mwisho, ndio Mungu anaonekana, kwa sababu anasema hapa sasa umeelewa kwamba nipo. Huko ulikuwa uelewi, ulikuwa unatembea na masters, unatembea na PhD, unatembea na degree. Sasa hivi sasa umeelewa kwamba masters is nothing without Jesus, PhD is nothing without Jesus, CD degree hakuna kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa napenda kuambia na wadada, kikutana na mdada amepata ka Range Rover, tayari anamsahau Yesu. Akimkumbuka Yesu basi tu aonekane na yeye amekuja kanisani, lakini sio kunyenyekea. Tayari ana Range Rover yake, hawezi kunyenyekea mbele za Bwana. Mimi nakwambia utapinduka na Range Rover yako mpaka uhakikishe Yesu umemuinua kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kuna wadada leo hadi kwenye huduma, hadi kwenye makanisa, kwa sababu tayari ana drive. What? Hiyo gari umeipata kwa nguvu zako? Umeipata kwa nguvu zako? Kama umepata kwa nguvu zako, basi jua inachomoka muda wowote. Kwa sababu Mungu anapoanza na wewe, lazima aondoe uchafu wowote uliokuwa unautumia kwa nguvu zako. I'm telling you, iwe ni nyumba, iwe ni nini, Mungu akianza na wewe, kama umeamua kumwamini Mungu na huko nyuma ulikuwa unatumia nguvu zako, jua tu hivyo vya nyuma vinatoka. Mungu anaanza fresh na wewe, ataanza kuprovide upya kwa namna ambayo utamtafuta, atakwambia Yesu, sasa hivi ndio umejua nipo. Kwa hiyo ninakupa mimi, sio nguvu zako, sio uwezo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tukae tutambue hivi vitu, watu wa Mungu. Lazima tuelewe. Mtu mwingine akilelewa, unasikia, oh, babangu amekufa, ameacha urithi mwingi, ameacha mali nyingi. Mimi sio mtu wa sadaka, mimi sio mtu wa nini, pesa ninazo, gari ninazo, nyumba ninazo. Sio mwanio, unazo ni kwa nguvu zako. Haleluya. Watu wa hivyo ndio Mungu anakuja anavuruga nyumba, inaenda na upepo, gari haijulikani ifanyaje, moto unatembea mpaka kwenye magari. Haleluya. Mungu anapokupa anataka unyenyekee, huku unaendelea kuwa na imani na yeye. Unanyenyekea huku unaendelea kuwa na imani na yeye. Unamwambia Mungu, I say, I salute you, I surrender, sina kwingine, ni kwako. Haleluya. Mimi nimezaliwa sehemu ambayo baba yangu, wazazi wangu walikuwa wananilea vizuri. I never thought of, yani sijui kwa sababu nilikuwa sijui Biblia. Kwa hiyo sikuwa sana kiroho hivyo. Naweza kuomba, naweza kulipa gharama, lakini sio, yani sio kwa sababu ya nani, yani kumtafuta Mungu hivyo. Naweza kwenda kanisani sawa, ambapo kuna watu wengine leo wanakuja kanisani, sinaenda tu kanisani, naenda. Haleluya. Lakini baada ya kuokoka nikaja nikagundua kwamba hakuna Ajenda yoyote hapa duniani, iwe ni cheti changu, iwe ni shule niliyosoma, iwe ni kazi nilizofanya, hakuna chochote ambacho kitaweza kumfikia huyu Yesu. Hakuna chochote ambacho nitaweza kugusa au kufanya pasipo huyu Yesu. Hakupo. Kwa hiyo nikienda mbele za Bwana huwa nagaragara, namwambia Bwana, surrender. Mimi hapa duniani wewe niangalie tu, ni chakari. Yaani hamna lolote bila wewe hapa duniani. Naambia kabisa Yesu. Naambia yani nimeishiwa bila wewe, mimi kwisha, sio kitu. Nikisema hivyo tu Bwana ananionekania. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunapoenda mbele za Bwana tujue tunaenda kwa namna gani. Tujue tunaenda na imani gani. Tusiende mbele za Bwana huku sisi ndani yetu tuna majivuno. Huku ndani yetu tunajivuna, mi waga naonaga, mi waga na fire, mi nina makarama. Siende kwa staili hizo. Hautapokea vitu na utaishia kusema tu kila siku mimi na makarama. Hayatumiki popote. Haleluya. Ukienda mbele za Bwana nenda kama mtu ambaye huna karama kabisa. Kwa sababu hiyo karama yeye ndio kaiweka, alafu unaenda mbele zake huku unajivuna na kushangaa. Wewe unadundaje? Hizo karama mimi si ndio niweka. Sasa kifua mbele nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana, inama. Pungua. Chakalika kabisa, yani shuka chini. I don't know how to speak it. Lakini huwa natamani kabisa yani watu wa Mungu muweze kuelewa. Na ndio maana hata kwenye wakati wa maombi huwa nawaambia watu, mimi ninapokuja kwenye swala la maombi huwa natamani mtu hata aone, kwa sababu sina muda. Tagaragara tu. Tagaragara. Kwa sababu I don't know where. Sina sehemu ambayo naweza nikapata msaada zaidi ya Yesu. Rafiki yangu mmoja aliniambia, yaani wewe huko umepotea, umejiunga na Mafrimason, sijui umefanyaje? Kaambia nilikuwa nakunywa pombe, unaniangalia na wewe unaniongezea kwenye nani yako. Nini ile? Zinaitwa nini zile? Migahawa ile ya pombe inaitwa nini? Nini? Eti inaitwa nini? Sio pub. Vile vidogo vidogo vile vinaitwa nini? Grocery. Ehe. Naambia wewe grocery yako si ulikuwa unaniongezea? Ongeza. Piga na hii. Piga na hii. Ongeza. Uliniambia kuna Mungu. Uliniambia kuna Yesu. Nimekutana na Yesu mwenyewe. Mwenyewe. Acha nipambane naye. Haleluya. Yesu ndio kaniokoa. Wakati navuta bangi uliniita. Ukaniambia hii bangi unaovuta ni mbaya. Na kama uliniita kwa ubaya labda tu afya. Lakini sio kwamba unataka nimjue Mungu, afya tu kwamba unanionea huruma, afya yangu, mapafu sijui nini, akili sijui zitafanyaje. Lakini sio kwamba unaniambia nenda kwa Mungu, hamna. Sigara wakati navuta uliniita. Sababu sigara mpaka unaniambia nigongee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa hivi acha nipambane na Mungu wangu. Acha nipambane na Yesu wangu. Mimi napenda watu ambao Mungu, ukishamjua Mungu wako unakaa na ujasiri naye. Anakuwa yupo mtu wa kukupindua pindua. Unakuwa na imani naye. Hakuna mtu wa kukuvuruga vuruga. Tukisoma kina Ibrahim, walikuwa wapotezi muda. Mungu akikwambia ondoka, toka sehemu hii nenda sehemu ile. Leo sisi ndio tumekuwa Mungu anakwambia toka Mwanza nenda Dar, unaanza kujiuni, Mungu hivi ni wewe, hivi ni wewe. Ibrahim alikuwa na hizo story. Mungu hivi ni wewe. Umemsoma hapo Ibrahim, unaona anajua, anamuuliza Mungu hivi ni wewe. Anaona watu wanakuja kule, anasema hao ni mabwana. Ngoja nikimbie nikainame mbele zao. Wewe ukiona unaanza kuwaza hii ni mizimu au ni nini? Haleluya. Sasa tutafika mbinguni lini? Ukiona mwanga kidogo unashtuka. Unaenda kwa mtumishi. Nimeona mwanga machoni mwangu. Mtumishi hajawahi kuonana na mwanga. Unamwambia mwanga. Anaambia piga vunja. Wewe unavunja Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kuwa na imani. Unaposoma neno la Mungu, chukua imani waliochukua watu wa zamani. Sio tunakaa tunasema tu baba yetu wa Ibrahim alituachia ahadi nyingi na nini. Wewe Anaambia kufanya hichi ufanye, unakosa imani. Anaambia mtoe Isaka sadaka, anaenda na Isaka, anampeleka Isaka pale sadaka na imani kabisa. Wewe unaanza kuwaza, nikimtoa huyu tumbo likikata, likifungwa, imani imekosekana. Haleluya! Na hapo ni pakubwa tu, huko mbali kumtoa mtoto wako sadaka ni mbali, vitu vidogo tu. Mungu anakwambia nenda kawalishe yatima wangu, hela mfukoni ndio imebaki ya kula chakula cha usiku. Unaanza kuparangana, sasa mimi usiku nitakulaje? Nitaishije? Usiku siku zote kuna huko wakati maisha yamekata. Yaani sasa hivi umepata kazi ndio unakula vizuri, ndio unaanza kusema nitakulaje, nitaishije? Peleka hiyo kwa yatima afu uone utaishije. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kuanza kuwazawaza, kuwa na shaka shaka. Hakikisha una imani. Watu wa Mungu ni lazima tuinuke. Ule upande mwingine niliwahi kumsikia mtu mmoja anaongelea habari za huko, baada ya kutoka kuanza kutumiwa na shetani, wachawi na watu gani. Alikuwa anasema kule alipofika kule viongozi wanamwambia, nikisema upande wa huko namaanisha upande wa giza, yani wachawi, mashetani huko. Mtu anadisia sasa. Hapo ameshaokoka, anadisia yaliyokuwa yanajiri kule. Anasema ukifika kule kwanza unapewa roho, si roho ya ujasiri au roho ya nini? Wanaitaka roho ya nini wenyewe? Roho ya ukatili. Unawekewa roho ya ukatili. Kama sisi tunapopewa roho ya ujasiri, wenyewe wanawekewa roho ya ukatili, unavalishwa. Alafu ukiambiwa kesho unaenda sehemu fulani katoe kafara, unaenda huku na yaani roho ya ukatili iko hapa. Haleluya. Na sisi ndio maana tunawaambia hapa, kuwa na ujasiri, usiwe na shaka, usiwe na hofu. Ukiingia kupiga piga, unaweza kuwa umevalishwa roho ya ukatili, akija kukumaliza haoni huruma, hata kama ni kaka yako ni dada yako. Anasema anaambiwa akamuue mtoto wake. Kaka akaishavalishwa roho ya ukatili, anaenda kuoa. Mama yake mzazi anaua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi watu wa Mungu tunatembea na shaka, tunatembea na hofu, hatuna imani. Tunauliwa huko. Haleluya. Lazima tusimame. Unapopigana, unapopambana, leo tutakufundisha. Tunapopambana, achana na roho ya hofu. Vaa ujasiri, nguvu na uweza. Haleluya. Ili ukiingia kata kata kwenye maombi ya vita, huwa nawaambia usikae chini, simama, pigana, pambana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niseme tu kwa upande wangu, mara nyingi nikiwa naomba maombi ya vita, nikiwa ndani huwa nakaa. Huwa nakaa kwa sababu gani? Ninapokaa napata utulivu wa kuona maono. Kwa hiyo nikikaa naletewa mtu kama wa kumkatakata, naletewa pale pa. Kwa hiyo huwa naanza kuvunja, pasua kichwa, huwa naanza na kichwa, ameletwa pale mbele yangu. Kwa hiyo nakamata kichwa pa, alafu naanza kukatakata shingo, chata chata chata, hakibaki kichwa, yaani namaliza. Haleluya. Hata akija nimeonyesha sura, amesimama hivi, namweka chini, alafu napiga nyuma ya kichwa, pasua pasua, yaani mpaka nione amekatika katika, utumbo unatoka toka. Sitaki kuona harufu ya aliye hai, roho iliyo hai hapo. Nataka kuona roho ya mauti. Haleluya. Mauti imemfuata yule aliyekuwa ananijia mimi hapa. Sina habari. Sasa siku hizi watu wa Mungu, yaani kabisa namfahamu kabisa. Pastor, niombee, niombee. Utakuwa kila siku unasema unamfahamu, kinatoka uchumi unavurugiwa, ndoa inavurugiwa, hichi kinavurugiwa, hichi kinavurugiwa. Pasua, maliza. Haleluya. Maliza. Mimi niliteswa.
Niko mtoto, tunaenda kula chakula kwa ndugu zetu. Ndugu zetu. Tunakula chakula, kumbe chakula kimekuwa vitu. Unatoka pale unakuwa puyanga, ueleweki. Akili zimefyatuka. Unatembea ueleweki. Darasani ulikufeli, ulikuwa una perform vizuri. Nimekuja kuelewa hicho kitu baada ya kuokoka, alafu Mungu ananiambia huyu hapa adui yako. Huyu hapa. Ambia Mungu nifanyaje maliza aisee, sikubakiza. Haleluya. Anamalizika. Kuna watu wamesha sign contract na ibilisi. Wako kuzimu. Na watu wanaotafuta waume na wake. Kuna wanaume ambao wameshakuwa signed kwa ajili ya kuhakikisha wanawake wanachukuliwa na kupelekwa kuzimu. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia omba kwa ajili ya mwanaume sahihi atokaye kwa Mungu. Sio kila mwanaume anayekuja kwako ni ametoka kwa Mungu. Kuna watu wameshakuwa signed kutoka kuzimu kwa ajili ya kuvuruga destiny za watu, kuvuruga mipango ya watu. Mtu anaingia kwenye nyumba nafikiri ni mtu mzima, kumbe anaua maisha yako, anaua hatima yako. Tukikwambia oh, hawa watu hawapaki muolewe wewe, sisi tuko wewe tunakupeleka wapi? Haleluya. Kuna wanawake ambao wameshakuwa signed kutoka kuzimu, wanatafuta wanaume wenye hatima zao, wenye utumishi wao, wamekuwa signed kutoka kuzimu. Anakuja leo anataka kufunga ndoa, kwani shetani anakuja anacheka, anakuja na technique, anakuja amefurahi hapo. Shetani si mwenyewe alimpata Yesu anakumjaribu. Leo wewe atakushinda. Nakuja. Nimekusikia. Wakati naomba nimepanda mlimani siku ya tatu ya maombi yangu. Nikaona sura inakuja, imevaa gauni ya rangi fulani. Kabla sijaona sura nikaona gauni. Chini hapo. Kana najiuliza Mungu huyu ni nani? Mungu akanionyesha mpaka hapa kwenye shingo. Bado nikawa nimepata wasiwasi, sijajua huyu ni nani. Namuuliza Mungu huyu ni nani? Nataka nimwombee au nataka nini? Yaani anakuchanganya uone kama huyu mtu alikuwa mpaka amefikia huko kweli, hata alikuwa kumbe ana habari za kuomba, hata alikuwa na habari za kuniombea. Anasema tu Mungu huyu ni nani? Nataka nimwombee, ana ajenda gani? Ana shida gani? Mara ghafla naona sura yako. Alafu Mungu ananiambia huyu ndio unatakiwa kumuoa, ndio msaidizi wako. Kwa hiyo nimekuja kwako na kukwambia Mungu ameniambia wewe ndio msaidizi wangu. Oh, nilikuwa kwenye maombi. Mungu amejibu maombi yangu. Oh my God. Ah, mnadondoka na chini. Haleluya. Si mnadondoka chini. Yaani mnaweza kutoa machozi. Kumbe ndio unakufa. Ndio unapelekwa kuuliwa. Una habari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe makini. Andika pointi ya mwisho hii, nguvu za giza. Nguvu za giza ni pointi ambayo natamani leo, siku ya leo upate kuelewa, ili tunapoingia kwenye maombi usiwe na huruma. Haleluya. Hichi ni kikwazo kikubwa, sio kwa mtu tu, kwenye taifa, mkoa, wilaya, kata, mtaa, nyumba, mpaka kwa mtu binafsi. Nguvu za giza. Siku zote palipo na giza hapana mafanikio. Sehemu yoyote kulipo na giza hapana mafanikio. Ndio maana Mungu wakati wa uumbaji, ukisoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, alisema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ukiendelea sura ya 3 utaona pale Mungu anaamuru nuru. Haleluya. Mungu akasema iwe nuru. Kwa nini akaanza kuumba miti kabla hajasema iwe nuru? Kwa nini mjajiuliza kwa nini hajasema ngoja nitengeneze miti niumbe watu? Giza linapokuwepo hapana mafanikio. Ndio maana Mungu akaachilia nuru. Haleluya. Palipokuwa na nuru akaona ni jema, akaona ni pamekuwa pasafi pazuri, ndio akaanza kuendelea na mambo mengine. Kabla hujaingia kwenye kazi yoyote, ondoa giza. Kabla hujaingia kufanya jambo lolote, ondoa giza. Hautaweza kufanikiwa kama kuna giza. Kabla hujaingia kwenye ndoa, ondoa giza. Leo watu wa Mungu hawafanikiwi kwa sababu giza limetanda kwenye maisha yao. Giza limetanda kwenye kila eneo, sio mkoa, sio mtaa, sio wilaya, mpaka kwenye koo. Giza. Nataka leo upate kuona kwa ufupi juu ya hivi vitu ambavyo nataka nikueleweshe juu ya giza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13.
Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Naye alituokoa katika nguvu za giza. Kwa hiyo nguvu za giza zipo ambazo Yesu ameshatuokoa nazo, lakini kwa sababu bado hatujaamua kuwa na yeye, bado hatujaamua kumwamini yeye, bado hatujaamua kuvaa vazi la ufalme na ukuhani. Kwa hiyo kuna watu mpaka leo wanaishi maisha ya mateso kwa sababu ya giza ambalo limetanda kwenye maisha yao, kwa sababu ya dhambi na vitu vingine. Hii nguvu ya giza inatanda kwenye maisha yao. Anasema akatuhamisha na kuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12.
Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya ukuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Nataka uelewe point by point. Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, yaani hatupigani mwilini. Unapokata, hata kama mtu Mungu amemleta kwenye maisha yako, kuna spirit inayofanya kazi ndani yake, ile ndio unayoikata. Unavunja, unapasua kile kinachofanya kazi ndani yake. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, hatushindani mwilini. Kuna watu wanaenda mpaka kupigana, kuburuzana. Yaani wewe nimekuona unaniingilia usiku, achana na hizo story. Hatupigani kwa nyama. Haleluya. Anasema bali ni juu ya falme. Kuna falme ambazo ziko kuanzia level ya chini. Falme zimewekwa kwenye maisha yetu kuvuruga utaratibu wetu ambao Mungu alitaka tutawale sisi wana wa Mungu. Kwa hiyo kwenye level ya chini ya ukoo wako kuna falme ambayo inatawala. Ndio maana unasikia kuna mtu anakuambia kuna na mapatilizi, kuna roho fulani zinanifuatilia. Kuna falme ambayo imejengeka kwenye ukoo wako. Usipoiangusha ile falme ya ukoo, kuna vitu havitafanikiwa kwenye maisha yako. Kwenye ukoo wako huwa kuna mizimu mlikuwaga mnaenda kupeleka mpaka chakula, mizimu ya nyoka mnailisha, mizimu ya nini mnailisha, sijui matembo, sijui makitu gani, mnajua wenyewe mizimu ya kwenu. Hiyo ni falme liko hapo. Ninakwambia siku ya leo, kama umeokoka ile falme haijadondoka utahangaika. Haleluya. Utakuwa unawaza, mbona mimi najitahidi kuchomoka sichomoki? Kuna kitu gani? Falme za ukoo zipo ambazo zinatesa watu wa Mungu. Unajua ninajitahidi mimi nimeokoka katika ukoo wote, lakini mbona sichomoki? Kuna falme ambayo inadai ile mpaka ianguke. Kwa sababu gani? Ile falme inatuma watendakazi hawa makuhani, waganga, wasoma nyota, watu gani hawa, wachawi, washirikina, wanatumwa kukuharibia. Alafu sasa wewe ukiingia kwenye maombi unadili na hawa, nakata, navunja, napasua, naangusha, wanakufa hawa makuhani, wajumbe waliotumwa na ile falme. Alafu falme anajua umeua, umemaliza, anatafuta makuhani wengine na wajumbe wengine, wanakuja wanaendelea na kazi. Unavunja, unakata, anatafuta wengine mpaka yule falme aanguke pale pale, hamna kitu. Tunaelewana watu wa Mungu? Mpaka yule falme wa ukoo adondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimekwambia kuna ukoo kwenye mtaa. Sasa yaani unaweza ukakaa ukawaza, uko kwenye ndoa, mwanaume ana kwao, wewe una kwenu, kuna falme mbili hapo ziko. Kwa hiyo ukiingia kwenye maombi unatakiwa ujue unafanyaje, unachezaje, kwa sababu mkishaunganikana kule falme na zenyewe zinaandika. Haleluya. Huyu kuna mtu huko amekuja kwa kwetu, na kwa sababu mmesha siku za sikukuu mkifika, mwanaume anakuambia twende nyumbani tukamsalimie bibi, twende nyumbani, ni heshima kwetu, lazima tukalishe hii kitu fulani, na nyewe mnaenda mnalisha tayari, na wewe unajiunganisha kwenye hilo eneo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vinakufuatilia, kuna mambo yanakufuatilia, unaomba, unapiga, unavunja, lakini kuna ngome ambayo imewekwa pale haijaanguka. Ikianguka hii, kila kitu kimeisha. Kwenye mtaa hivyo hivyo, huko kwenye mtaa unahangaika, kumbe kuna falme ya mtaa imewekwa. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Kristo, ndio maana Mungu anasema kesheni mkiomba, kwa sababu anajua hapa duniani tupo kwa ajili ya kuhakikisha kazi ya shetani inafeli, kazi ya shetani inashindikana. Lakini kazi ya shetani tunaifanishaje? Ni lazima tuangushe kazi zote za ibilisi, kila falme, mamlaka, nguvu za giza. Kuna falme kwenye mkoa, tumetoka kwenye mtaa, unaweza kuja kwenye kata, unaweza kuja kwenye wilaya, unaweza kuja kwenye mkoa. Kuna falme zimesimama Mkoa uchomoki, mkoa ufanikiwi. Mnahangaika, mnajiuliza Mtwara, kila ukirudi unakutana na matairi barabarani. Matairi ndio yamezunguka, huu mji hauendeleagi. Huu mkoa hauendelei. Shida ni nini? Kuna falme haijaangushwa. Kuna falme inatakiwa iangushwe. Unakaa unawaza ndani yako, mimi mbona natamani nitumike, nipasue miamba na mimi niwe kama fulani ambaye aliacha historia. Ndugu yangu, mpaka uangushe falme. Zile falme zikianguka, wewe unapata mwanga, unapata njia. Haleluya. Sasa unatakiwa ujue kwamba kwenye ukoo wako sijui nini. Au mimi naambieni, kuna watu ambao yaani nikitaka kuokoka familia inanizuia. Yaani kuwa serious, kuwa na msimamo wako. Sio familia inakuzuia, ni hayo mafalme huko. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo tutaenda kuomba hapa. Hizo falme tutaziangusha. Ndio maana nakwambia usiombe kilele mama, usiombe kitoto. Tutafanya haya maombi hapa. Haleluya. Tutaomba. Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Zipo mamlaka za giza, zipo kwenye kila engo ya maisha yako, kuanzia ukoo mpaka huko, zipo mamlaka. Yaani kama ulimwengu wa mwili huu tulivyo, kuna mamlaka sijui ya nini, kuna mamlaka ya nini hapa duniani, ndivyo ilivyo na kwenye ulimwengu wa giza. Anasema juu ya wakuu wa giza. Wapo wakuu wa giza kwenye maisha yetu ambao ndio hao tunaowasema. Haleluya. Wakuu wa giza ni wale wanaopewa uongozi kutoka kwenye falme, zile mamlaka za juu. Wanapewa wakuu kwenye mikoa, kwenye ukoo, kwenye kata, kwenye wilaya, kwenye nini, kwenye mataifa mbalimbali. Wanakuwepo wakuu wa giza. Hawa tunaweza tukawapiga, lakini tunarudi kule, lazima falme ifanye nini? Ianguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umekaa ukajiuliza kwamba mbona mimi nilisha kama naona kama nilisha katakata nikavunja vunja hao wakuu wa giza wote, mbona mambo yanarudia? Wanatengenezwa wakuu wa giza, wengine wanaletwa, falme bado haijaanguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wakuu wa giza hili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yapo majeshi ya mapepo mabaya, majeshi ya pepo mabaya ambayo yanaachiliwa kwenye maisha yetu. Hivi ni vijeshi ambavyo tukipiga pasi wanasikia nakufa. Hii jeshi la pepo wabaya, hawa wadogo wadogo sana. Yaani una uwezo wa kukanyaga, ninakuamuru kwa jina la Yesu, fyatuka toka, atakimbia kweli kweli. Jeshi la pepo wabaya. Hawa ni wale wapepo wanaoachiliwa kututesa tesa, wanaoachiliwa kuumiza umiza watu, wanakuwa wametumwa na wakuu wa giza. Lakini hawa wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, kuna viongozi wao wa juu ambao ndio zile falme na mamlaka zilizo juu, ambazo bila kuziangusha hizi, maisha yetu ya wokovu yanakuwa ni yale ya danadana. Tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, mpaka tuhakikishe falme ya Mtwara imedondoka, falme kwenye kata inadondoka, falme ya wilaya inadondoka, falme ya serikali inadondoka. Ulishawahi kusikia kuna mtu mmoja alikuwa anasema, hata upande wa kule alikuwa anazungumza, anasema tunapoenda kufuata dawa, alikuwa anaongelea habari za huko alikokuwa anaenda. Tunapoenda kufuata dawa za kiganga, anasema tunapita chini ya bahari. Kule chini ya bahari, tena ilikuwa sio bahari, ilikuwa ni ziwa, ziwa la pale itaa fulani Tanganyika kule. Haleluya. Anasema tunapita chini ya ziwa, tunaelekea mpaka Kongo. Kule chini ya ziwa tunakutana na wataalamu ambao wanahusiana na mambo fulani. Huko sasa tunakaa kiti moto kuanza kuzungumza ajenda za kupata dawa nzuri chini ya ziwa. Haleluya. Wewe ukija au samaki, prawns, nini, Chini ya ziwa kuna falme, kuna mamlaka, kuna nguvu za giza, Na jeshi la pepo wabaya liko chini ya ziwa hapa kwenye hili bahari la Mtwara hapa liapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna pindi tulikuwa tunaenda sehemu fulani, Mungu wakati hatujaenda kwenye ule mkoa, Mungu akatuonyesha juu ya utawala wa ule mkoa, falme ya pale. Akasema ingieni kuomba kabla mjaenda kwenye huo mkoa. Tukaingia kuomba. Tunaomba ni kama mtu ukikaona tu kadogo unaweza ukakadharau kwa mwili, yani kwenye ulimwengu wa roho tunaonyesha, lakini ukikaangalia ni kama kadogo unaweza ukakadharau, kafupi, lakini ni kama mtu kazima, lakini ndio falme hiyo. Mungu akasema huyu ndo mwenyewe, yani mpaka muangushe huyu ndio mtachomoka pale. Kapita. Haleluya. Tulianza kuomba. Tulikuwa tunamuona mdogo, lakini tulitoka jasho. Tulipiga apigiki, vunja havunjiki. Unapiga unapiga mpaka yani pasua hizi katakata, tunaweza pasua na kata na maliza. Nafanya nini? Hamna. Ambia Mungu, ni nini mbona jasho linatutoka? Ni kitu gani? Akasema shingoni kuna kitu hapo. Pasueni hicho kitu cha shingoni. Kwa ulimwengu wa roho tukakiona, tulipasua hapo hapo, akadondoka chini. Alipodondoka chini, sisi tukaendelea kukatakata. Haleluya. Lakini ninakwambia litutoa jasho. Kitu gani ninachotaka kuambia? Ni lazima usimame kwa uaminifu. Usiseme ninakata namaliza. Piga pasua huku unaomba ukiwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kumwangusha pale, ghafla wakachomoka watu wengine. Kwenye ulimwengu wa roho inaonekana kama watu, ni miroho hiyo. Ikachomoka, imeshapata taarifa. Baada ya kukipasua kile kitu, ikachomoka kutoka kwenye maji. Unaiona inakuja, mtu wao amedondoka, mtu wao kaangushwa. Na ndio alikuwa nani? Falme. Wanakuja. Mungu akasema hao waliobaki malizeni, yani hamna kitu. Tuliwalimaliza kiurahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine tuliwaambia habari za lile joka ambalo limewekwa kwenye mji, kwenye lango la mji, joka kubwa limeachama. Tuko kwenye maombi ya kufanya kwa ajili ya kwenda kwenye mikoa mbalimbali ambayo Mungu anatuambia. Kuta joka kubwa kutukiwa kwenye maombi limeachama kwenye lango la mji. Nikisema lango la mji mnaelewa watu wa Mungu. Haleluya. Lango la mji ni ile milango ambayo ukiingia sehemu kama ni mkoa wa Mtwara utakuta sehemu pameandikwa unaingia mkoa wa Mtwara. Hilo ndio lango la mji wa Mtwara. Sasa wakati tunaomba tukaonyeshwa lango la mji huo tuliokuwa tunaingia mkoa huo tuliokuwa tunataka kwenda, joka kubwa ambalo limezunguka, yani kuanzia pale kwenye ile lango la mkoa limezunguka lile joka, limeenda mpaka kwenye mitaa, linazunguka linazunguka kwenye mitaa ya ule mkoa, limezunguka. Yani kama ingekuwa ni mfano wa Mtwara, nisitoe mfano, kwenye mitaa yote ya Mtwara yenyewe limepita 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 limepita, yani barabara zote zile za mitaa ya Mtwara limepita, ni kubwa kweli kweli. Alafu mwishoni sasa, baada ya kumaliza mitaa yote, limeingia kwenye maji, yani ule mkia umeingia kwenye maji. Akati umeingia kwenye maji, Roho Bwana anatuonyesha mpaka huko maji ni parefu, panaenda panaenda mpaka ile sehemu ambayo leo anatuonyesha kuna nyumba zimejengwa, yani falme zao sasa ziko pale, ndio makao yao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati tunaona pale, Mungu akasema ingieni kuomba, na wakati tunaomba ndani ya tumbo la lile joka tunaona, tunasikia sauti za watu zinalia, tusaidie, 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 tusaidie. Sauti za watu zinapiga kelele. Tunaona pesa nyingi, tunaona magari mengi kwenye tumbo la joka. Uchumi wa watu umekamatwa kwenye hizo falme. Bwana Yesu asifiwe sana. Serious, ndio maana tunawaambia jenga mahusiano yako na Mungu, mwelewe Mungu kwa upana, mjue Mungu kwa upana. Shetani hatakuumiza, hatakutesa. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulianza kupiga yule joka mpaka jasho linatutoka, kwa sababu alikuwa ametapakaa mitaa mizima Imagine huyo joka anazunguka anazunguka anazunguka, tunakatakata, tunapiga tunapiga, mitaa yote mitaa yote tunazunguka naye, piga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka tumekuja kummaliza. Mungu akasema bado malizeni na lile jengo pale. Haleluya. Ndipo tulipoomba na kumaliza ile jengo pale mle ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipomaliza pale ndio pakawa na shwari. Mungu akasema sasa hizi mnaweza kwenda kufanya huduma. Na ndio maana watu tunawaambia hata watumishi wa Mungu, hakikisha una mahusiano wa Mungu, usiende sehemu tu kwa kurupuka. Sikurupuke. Kuna sehemu fulani tuliwahi kwenda, sio kihuduma. Tuliwahi kwenda, kaambia nataka niende hiyo sehemu nijue kuna nini. Lakini siku tumekanyaga ile miguu tu inakanyaga hivi, kuanzia miguu mpaka utosi unasisimka kwenye ardhi ya pale. Haleluya. Kuanzia miguu mpaka utosi vinasisimka kweli kweli. Yaani unasikia msisimko, unasikia hali sio hali. Tumelala usiku, vichwa vinauma kuliko kawaida. Tayari kuna lugha gongana. Hawa wamejua kuna falme nyingine imeingia, hawa wamejua kuna tumeingiliwa. Haleluya. Tuliomba, tuliomba, tuliomba kweli kweli. Mpaka baada ya muda kadhaa Mungu akasema tokeni, rudini. Huo hiyo sehemu watu waga kwenye harusi zikifika hizi harusi, honeymoon huko, sijui nini huko, wanaenda honeymoon huko, harusi zao ndo zinavurugi, ndoa zao zinavurugikiaga honeymoon kule. Wanaenda kwenye falme ambazo hawazijui, unalala kwenye vitanda ambavyo huvijui. Ukishatoka huko watu wanakuja kutuandikia, yaani tulipotoka honeymoon ndoa yangu imeharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji maarifa watu wa Mungu. Tunahitaji kulijua neno la Mungu. Tunahitaji mahusiano yetu na Mungu kuhakikisha tunamaliza hizi kazi za Ibilisi ili tuweze kuishi maisha hapa duniani, ili tuweze kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika yote hayo, kitu unachotakiwa ni kutokuogopa. Hebu tusome Ufunuo wa Yohana sura 13 mstari wa 4 mpaka wa 18. Haraka haraka, hii nataka nikuondolee hofu ili usije ukaanza kusema napigana na falme mimi kwa kweli sidhani kama nitaweza. Soma haraka haraka.
Biblia inasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezee kufanya vita naye?
Hapo hapo. Unaona hapo anasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Hawa ndio wafalme, yani mfalme amempa uwezo mkuu wa giza. Haleluya. Anasema nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Ina maana kule ulimwengu wa giza kuna nguvu, yeye wenyewe wanajiona wana uwezo, wanajiona wana nguvu, wanajiona wamekamilika kwa sehemu yao. Haleluya. Yaani kama sisi tunaposema hakuna anayetushinda, na wao wanasema ni nani anayeweza kupigana na huyu? Endelea.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Unasikia? Anasema akapewa huyo mnyama, akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Endelea.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Sikia kabisa. Anafunua kinywa chake afanyaje? Amtukane Mungu.
na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni.
Umeelewa vizuri?
Mstari wa 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Amepewa uwezo kwenye kila kabila, jamaa na lugha na taifa. Kama vile Yesu alivyokufa akatushindia msalabani, damu yake imelipa kwenye kila kabila, jamaa, taifa na mataifa. Haleluya.
Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Amina. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona ukuu kule wa giza ulivyo? Yaani kama sisi ambao tunajipanga na wale kule wanajipanga. Hebu soma Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 haraka haraka.
Mstari wa 10 inasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Alikuwa rohoni, hakuwa mwilini, alikuwa kwenye maombi rohoni.
Haleluya. Sisi tunataka kuona vitu tukiwa mwilini. Tunataka kuona mambo makuu tukiwa mwilini. Hatutaki kuwaso, hatutaki kulipa gharama. Tunataka kuona mambo tukiwa mwilini. Anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu.
Mstari wa 11. Ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Mstari wa 12.
Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
Sikiliza. Anasema nikageuka niione ile sauti iliyosema nami akiwa rohoni. Yaani hapa ni kwenye maono. Haleluya. Anasema nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Haleluya. Akaona vinara vya taa saba vya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tukikaa tukiingia kwenye maombi tunaona makunguru tu. Tunaona vitu vya ajabu ajabu. Mwenzetu alikuwa rohoni huyu. Anasema akiwa rohoni akageuka asikie ile sauti iliyokuwa inasema naye. Alipogeuka akaona vinara vya taa saba ya dhahabu. Nataka uone sura ya mfano wa Yesu inayoonyeshwa mahali hapa. Haleluya.
Mstari wa 13. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Anasema na katikati ya vile vinara vinavyowaka taa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vinara vyenye taa saba ya dhahabu katikati. Akasema nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Yaani alikuwa juu, amemuona ni kama mfano wa mwanadamu. Haleluya. Anasema amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Mshipi wa dhahabu matitini. Yaani ni kitu anaona sio cha kawaida. Kwa hiyo ulimwengu wa leo anaona uone kitu kinang'aa, uone kitu mshipi umefungwa katikati ya huyu mtu, unaona ushindi. Haleluya. Hii ni nguvu ambayo Mungu anatuachilia, anataka kuonyesha kwamba yeye sio wa kawaida. Na Biblia inasema hakuna mwanadamu aliyemuona Mungu. Ukimwona Mungu umekufa. Kwa hiyo huyu ni mfano wa utukufu wa Mungu. Hajamuona Mungu halisi, utukufu wa Mungu. Haleluya. Lakini utukufu wa Mungu tu unatisha. Sasa nguvu ya giza inawezaje? Haleluya. Endelea.
Mstari wa 14. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto.
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu. Haleluya. Ni nyeupe kweli kweli. Haleluya. Anasema nyeupe kama theluji. Mnaielewa theluji inavyokuwa? Na macho yake kama mwali wa moto. Mwali wa moto unaujua. Haleluya. Huwezi ukakaa na utazama kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mara nyingi hapa nakwambia, ulishaingia kwenye maombi ukaona mwanga, mwanga. Wakati tu tunaanza utumishi, naanza ile kujifunza, Mungu ananifundisha habari za utumishi. Mwanga ulikuja mpaka najificha, najizuia. Mwanga ambao huwezi kutazama, ni mwanga mkali kweli kweli. Na umekuwa ukiendelea, ukiingia kwenye maombi unaomba, unashangaa mwanga unakuja pa, unaondoka. Haleluya. Huu ni utukufu ambao Mungu anauachilia. Endelea.
Mstari wa 15. Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Anasema na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Anaposema kama, yani amekosa mfano wa kuelezea. Ina maana sisi bado hatujapata picha, ila ametupa tu mfano wa shaba. Ina maana ni kitu ambacho kinang'aa, yani ni kitu ambacho hakiko kawaida. Anasema na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa, sio ya kawaida. Endelea.
Mstari wa 16. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume. Mkono wake wa kuume kuna nyota saba. Haleluya. Huyu sio mtu wa kawaida. Haleluya. Huyu ni Yesu anayezungumziwa mahali hapa. Huyu ni Yesu ambaye Yohana alimuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatupa mifano ya jinsi alivyokuwa. Anasema naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, upanga ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mstari wa 17.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho,
Umesikia? Anasema nami nilipomwona nalianguka miguuni pake. Alinyenyekea kwa ajili ya ule utukufu. Aliona sio kitu cha kawaida. Akashuka chini. Haleluya. Akanyenyekea. Anasema akaweka mkono wake kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Endelea mstari wa mwisho wa 18.
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Anasema na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Huyu ni Yesu. Anasema anazo funguo za mauti na za kuzimu. Ametupa mfano wa kile alichokuwa anakiona, jinsi alivyokuwa anaona. Kinywa chake kilikuwa kinatoa upanga wa dhahabu. Haleluya. Upanga mkali kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tukiwa kwenye maombi hapa, Mungu akatufunulia upanga mkali ambao umekaa na dhahabu. Hata tulikuwa tujasoma huu mstari pale. Tuko kwenye maombi, naona upanga wa dhahabu. Kasi tu tunajiuliza hichi ni kitu gani? Hivi hiki ni nini? Upanga mkali wa dhahabu. Baada ya kuja kusoma hapa tukaelewa ni kitu gani Mungu alikuwa anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapoingia kwenye maombi, jua ya kwamba Kristo mfalme amesha kushindia. Haleluya. Hivi vyote alivyokuwa navyo, yaani ni ushindi tosha. Huu utukufu aliokuwa anamuonyesha Yohana ni ushindi tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema funguo ya kuzimu na mauti anazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunapoenda kupiga hizi falme, hatuendi kwa nguvu zetu, tunaenda kwa nguvu na uwezo wake Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye tumeachiwa na Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope. Unapopigana, pigana ukitoa neno la Mungu, ina maana ni upanga wa dhahabu unatoka kwenye kinywa chako, unachana chana kila falme. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukirusha bomu, jua umerusha kitu ambacho sio cha kawaida. Unapoachilia neno, jua unaachilia kitu kisicho cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungeweza kuendelea lakini muda umeisha, ila nenda kasome Waefeso 6:10 mpaka 18 ukiwa nyumbani, na utaelewa silaha hizi za Mungu ambazo ameziachilia tuweze kupigana na hila za shetani au nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini kila mtu ameelewa, na tunapoingia kwenye maombi siku ya leo kwa ajili ya kuondoa kila falme kwenye ukoo, kwenye wilaya, kwenye mitaa, kwenye mkoa, kwenye taifa, uwe na nguvu ya kuomba, sio sehemu ndogo ndogo ndogo. Omba. Mimi nakwambia sasa hivi, falme sio za kuzitikisa. Ukizitikisa utarudi nyumbani kwako tupigie simu. Haleluya. Yaani falme ni ya kumaliza. Ukipapasa utakuja utupe simu, unatupigia simu, mtoto wangu amelaluliwa huku, sijui kuna kitu gani kimetokea. Mtoto wangu alikuwa anapita mara moto umengeukia, kwa sababu umeenda kugusa falme alafu hujazimaliza. Maliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.
Amen. Haleluya, piga makofi kwa Yesu. Wangapi wameelewa neno vizuri kabisa na wako tayari kwa ajili ya kupigana siku ya leo? Amen. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri kabisa. Basi popote ulipo unaweza ukainamisha kichwa chako chini, tuseme neno la shukrani kwa Roho Mtakatifu aliyetufundisha siku ya leo.
Tuombe. Rama shandalia mandra bosi. Ikuria mashandalia papasi.
Asante Roho.
Repa kato shandalia babasi. Sisi Jehova tukitubu kwa ajili yao, tukiomba toba kwa ajili yao. Rebo sanda rabaseke.
Mwambie Yesu, Yesu ninakuja msalabani pako. Yesu anakuja, tunawaleta msalabani pako, tunawaleta msalabani pako.
Reposaka, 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 manarabosa, manariaposia, ikiriaposia, ikiriapasia, repakatosia, repakatasia. Endelea na toba, endelea na toba. Repasata, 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 repo. Hiyo damu ya agano jipya ipite na kulipa, ipite na kulipa, ipite na kulipa kwenye koo zote.